Mwanasheria na mwanzilishi wa tamasha la kisheria la Mary Legal Talk Show ametembelea shule sekondari ya Notre Dame hapa jijini Arusha, huku lengo la ziara yake ikiwa ni kuwapa mawaidha wanafunzi kuhusu maisha bora ya baadaye na kujenga zaidi nafasi zao katika mitazamo ya kimafanikio na akili bora katika kulenga zaidi hapo baadaye, ikizingatiwa wanafunzi wa sasa ndio ustawi wa taifa la kesho. Na hapa mwandishi wetu Jackson John ana undani wa taarifa hii.
Zoezi hilo limewakutanisha wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha nne katika shule hii ya Notre Dame ambao ndo wanaofanya mitihani, na kubwa kilichofanya tochi ya jamii kumulika zaidi ni dhamira ya tukio hilo. Mary anatuambia kipi hasa kilichomsukuma kufanya semina hii.
Nimeona kuna mambo mengi ambayo labda katika historia ya sisi kusoma hatukuweza kuyajua, lakini tunavyovikuta kwenye vitabu, kwenye kusoma kwa namna yoyote, unaona ni vitu ambavyo ni potential, vitawasaidia katika kupata kile kitu chao ule uhalisia wao. Kwa sababu nikimzungumzia leo, nimezungumzia mtu wa ndani ambaye ukishafanya mabadiliko yale ya ndani yakakamilika, huyu mtu wa nje ataperform kwa namna ya hali ya juu sana. Ndio ile nikawafundisha mambo ya mindset, muda wao jinsi ya kutumia, namna ya kusoma smart na vitu gani wa include, vingine ambao waliadmit hawakuwa wamevijua, vingine ambavyo pia walivijua lakini hawakuconsider kama vinaleta nani kubwa sana, impact kubwa kwenye jamii na kwenye maisha yao ya shule. Ndio ambavyo nimekuja nikazungumza nao.
Kisheria zaidi umewafundisha kitu gani?
Sheria leo sijagusa sheria, nimeona ni base katika yale elimu yao ambayo ndio msingi katika hii safari yao ya maisha, pale ndo chanzo. Huko kwingine ili wafikie sasa taaluma tofauti, ni engineer, ni dokta, ni mwanasheria, ni lazima sasa wa master hivi vitu ambavyo kama muda wao wautumieje na namna ya kuutumia, namna gani ya kustretch kutokana na ile timetable ya shule, na wajiongezeje kwa wiki, wiki mbili, ili mpaka ile kitu iwe labda ni tabia katika maisha yao na waendelee kuwa na impact katika masomo yao huko watafika.
Mwanafunzi anapaswa kufunzwa kitu gani kuhusu sheria za nchi?
Mwanafunzi anatakiwa kujua sheria ambazo ndo zinamlinda hata katika masomo yake, ndio maisha yake ya kila siku, afanye nini yanaongozwa na sheria. Anavyosoma, kwa nini asome haya, na baadaye akijua atafikia kuwa nani, ni zote ni zile sheria za nchi zimemweka, na ndio maana anakuwa sehemu kama hii amehifadhiwa. Vyote vinavyomlinda ni sheria. Ni muhimu wakaelewa kama katiba, wafanyeje, inawalinda katika nani gani, kwa nini umuhimu wa katiba, ambao nafikiri ni vitu ambavyo nitaconsider kuja kuelekeza. Nimeona niguse mtu wake wa ndani kwanza ndio nije kuingia katika sheria, japo hii tukio linakuwa sponsored na hii Mary Legal Talk Show, lakini leo nimezungumzia zaidi mtu wa ndani wa mtu ambaye anaifanya impact kubwa ionekane ile physical.
Hii ni kampeni ya Mary Legal Talk Show au ni imetokea tu au pengine miongoni mwa harakati ambazo ziko kwenye Mary Legal Talk Show? Yaani umechukua package ambayo ilikuwa pale ndani, ukachukua item moja ndio ukaja nayo kwa wanafunzi.
Unajua, naweza nikakubali ni package ya Mary Legal Talk Show, nikimaanisha kuwa hii Mary Legal Talk Show ni project ambayo hii project iko ndani ya Haki Yako Foundation. Haya Haki Yako Foundation ni taasisi iliyosheheni elimu mbalimbali, itakuwepo na vitabu, kufundisha, kusaidia, lakini lengo ni wale wananchi kwa ujumla kupata haki zao, wawe ni wanafunzi, wawe ni watu wazima, wawe ni kina mama, wawe watoto, wazee, wote ile inagusa haki. Ndio maana leo nikaona sizungumzii sheria, lakini naenda kuzungumzia potential ya hao wanafunzi wadogo ambao najua ndio future generation. Wakibadilika, dunia yetu itabadilika, tutakuwa tena vile vile.
Kipi mtu anaweza kufahamu kuhusu Mary Legal Talk Show? Tunafahamu Juni mosi ndio ilifanyika.
Mary Legal Talk Show itakuwepo tena hewani ikiwaletea show mubashara ya sheria tarehe 27 mwezi wa 7 katika ukumbi wa Safari Hotel. Karibuni sana, mjifunze, tuelimishane. Tumeambiwa mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Theme ya mwezi huu unaokuja ni
Simu ya mwezi huu tutaendelea na kuelimisha sheria ya ndoa, kwa sababu pale tuliifanya practical, wakiona jinsi mahakama ilivyoenda, Wakaona jinsi wanasheria kupitia sheria tu ya ndoa waliingia mpaka kwenye mambo ya evidence, mambo ya contract, zikachambuliwa sheria nyingi. Sasa naamini bado kuna wale ambao walikuwa na maswali yao, labda matatizo yao kuhusu ndoa, hawajaelimishwa inavyopaswa. Pia tupitie tena kama kuelimisha, tutakuwa tume kidogo, japo haijatosha, lakini itasaidia.
Kupitia Tochi ya Jamii wanasikika hapa kwa niaba ya wanafunzi wengine, baadhi ya wanafunzi ambao wamepata kutoa maoni yao juu ya semina waliopata kutoka kwa mwanasheria Mary Kinabo.
Kwa majina naitwa Betha Benedict, I'm in Form 4. Leo tulikuwa na kipindi cha Mary Legal Talk Show. This woman anaitwa Mary, she came to visit us in our school. Ametueleza mambo mengi, but most especially kilichonigusa mimi kama msichana ambaye ninasoma ni how to study. She taught us about time management, how to plan our work, she taught us a lot of stuff kwamba nimeelewa and I know that I can impact it. Hata wale ambao kuwa hawako shuleni like form 1s and form 3s, naweza nikaongea nao pia nikawaelimisha vile nilivyoelimishwa mimi.
My name is Anna Gilbert Shire. I am a Form 2 student in Notre Dame School. Today in Mary's Legal Talk, I learned two things. I learned how to focus on my studies, and I learned how to avoid some things when we are at school areas. First of those things are to avoid toxic friends. When we say toxic friends, we mean those friends who just make your day to be over, but they don't help you in anything. And how to focus in our studies. We should prepare our environments which we are going to study. We should share ideas with our other friends, and we should disturb our teachers asking them questions in a place where we didn't understand.
Kuwekeza nguvu kubwa katika kujenga kizazi kijacho ni muhimu zaidi kwa manufaa ya kesho. Akiba haiozi. Kwa niaba ya timu nzima ya Tochi ya Jamii kutoka hapa Arusha, Jackson John, ITR Radio.
Shukrani sana D Jackson John kwa taarifa hiyo.